بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الصادق الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Tulimalizia mlango wa janaiz kwa hadithi ya Anas bin Malik radhiyallahu anhu. وكان النبي صلى الله عليه وسلم يأخذ على النساء عند البيعة ألا ينحن. Mtume alichukua ahadi kwa wanawake kutofanya niyaha, kutoomboleza kwa kupata msiba. Qala fa an Ummi Atiyya radhiyallahu anha qalat akhadha alayna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inda al-bay'a alla nanuha. Alichukua ahadi Mtume wa Allah kwetu wakati wa bai'a kwamba tusifanye niyaha, tusiomboleze. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Waqad bari'a Rasulullah sallallahu alayhi wasallam min as-saliqa wal-haliqa wash-shaqa. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Mtume ameepukana na mwenye kupiga kelele hizo za niyaha za kuomboleza, na mwenye kunyoa nywele zake kwa ajili ya msiba, na pia mwenye kuchana chana nguo zake kwa ajili ya msiba. Leo indana kitabu zaka. Kitabu zaka. Qala az-zakatu hiya ar-ruknu ath-thalith min arkani al-islam. Yaqulu Sheikh Al-Abbad hafidhahullah, zaka ni nguzo ya tatu katika nguzo za Uislamu. Wa hiya qarinatu as-salah fi kitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Zaka ni qarina, ni rafiki ya sala katika kitabu cha Allah Qur'ani na hadithi za mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Yani inapoamrishwa sala na hapo hapo inaamrishwa zaka. Ndio wahia qarinatu salati fi kitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Zaka ni rafiki ya sala katika kitabu cha Allah Quran na hadithi za mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama qala Allahu azza wa jalla, fa in tabu wa aqamu as-salata wa atau az-zakata fakhallu sabilahum, wakitubia na wakisimamisha sala na wakatoa zaka waachilieni. Fa in tabu wa aqamu as-salata wa atau az-zakata fakhallu sabilahum, wakitubia na wakisimamisha sala na wakatoa zaka waachilieni. Waqala fa in tabu wa aqamu as-salata wa atu az-zakata fa ikhwanukum fi ddin, wakitubia na wakasimamisha sala na wakatoa zaka ni ndugu zenu hao katika dini. Waqal wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ad-din hunafa ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. Allah pia anasema hawakuamrishwa watu isipokuwa wamwabudu Allah hali ya kumtakasia yeye dini, hunafaa, hali ya kushikamana na tauhid na kuachana na ushirikina. Wayuqimu salata, na wasimamishe sala, wayutu zakata, na watoe zaka, wadhalika dinul qayyima, hiyo ndiyo dini iliyo sawa sawa. Kwa katika aya hizi zote na nyinginezo, kila Allah anapotaja sala anataja na zaka baada yake. Wa hiya ibadatun maliyatun naf'uha mutaaddin, zaka ni ibada ya kimali, manufaa yake yanapetuka kwenda kwa watu wengine. Wa hiya ibadatun maliyatun naf'uha mutaaddin, zaka ni ibada ya mali ambayo manufaa yake mutaaddin, yanapetuka kwenda kwa watu wengine, watu wananufaika wengi kama matajiri wale wanatoa zaka. Waqad aujabaha Allahu fi amwali al-aghniya ala wajhin yanfa'u al-faqira wala yadhurru al-ghaniya. Allah subhanahu wa ta'ala ameiwajibisha zaka katika mali za matajiri kwa njia ambayo inamfaa fakiri na haimdhuru tajiri. Waqad aujabaha Allahu fi amwali al-aghniyai ala wajhin yanfa'u al-faqira wa la yadhurru al-ghani. Allah amewajibisha zaka katika mali za matajiri kwa njia ambayo inamfaa fakiri na haimdhuru huyo tajiri. Liannaha shay'un yasirun min malin kathir, sababu zaka ni kitu kidogo tu katika mali nyingi. Katika mali nyingi mtu anatoa kitu kidogo tu, hicho katika ndio zaka yake. Mtu ana 400,000, zaka yake 10,000 tu. Kwa hiyo ni njia ambayo inamnufaisha fakiri na haimdhuru huyu tajiri. Qauluhu tajibu zakatu fi bahimati al-an'am wal khariji min al-ard wal athman wa urudi at-tijara. Tajibu zakatu fi bahimati al-an'am, zaka itapasa kwa wanyama. Bahimatul an'am ni ngamia na ng'ombe na mbuzi na kondoo. Bahimatul an'am ni sampuli hizi tu za wanyama, ngamia, ng'ombe, mbuzi na kondoo. Wal khariji min al-ardi, na kinachotoka katika ardhi, mazao yanayotoka katika ardhi, mchele, mahindi na mazao mengine. Wal athmani, na dhahabu na fedha. Wa urudhi tijara, na bidhaa za biashara. Wal athman, na dhahabu na fedha. Wa urudhi tijara, na bidhaa za biashara, bidhaa zozote, bidhaa zozote za biashara zina zaka. Bishurutin khamsa, kwa masharti matano: alislam walhurriya wa mulku nisab wa tamamu lmulki walhauli. Haya ni masharti matano. Kila ambaye anawajibika kutoa zaka, yakikamilika masharti haya lazima atoe zaka kama ana mali hizo. Alislam, Uislamu, hakuna zaka kwa kafiri. Walhurriya, na uungwana, hakuna zaka kwa mtumwa. Wa mulku nisab, na kumiliki kiwango, umiliki wa kiwango. Kila mali ambayo inatolewa zaka ina kiwango chake. Kama ni wanyama, kila wanyama wana kiwango. Ngamia mpaka wafike 5, ng'ombe mpaka wafike 40, 30, mbuzi mpaka wafikie 40. Kwa hiyo kila mali ina kiwango chake, mpaka kifikie hicho mtu amiliki, ndipo anawajibika kutoa zaka. Watamamul mulki, ukamilifu wa kule kumiliki ile mali, iwe tayari amemiliki mali ile kikamilifu, sio amemiliki nusu nusu. Walhaul, na kuzungukiwa na mwaka. Haul ni kuzungukiwa na mwaka, mali ile mpaka iwe tayari ni mwaka kamili tangu alipoimiliki, hapo ndipo atawajibika kutoa zaka. Qala Sheikh Al-Abbad hafidhahullah, hadhihi ash-shurutu hadhihi al-ashya'u al-arba'a hiya allati tajibu fiha az-zakah. Mambo haya manne ndiyo ambayo zaka hupasa ndani yake. Hadhihi al-ashya'u al-arba'a hiya allati tajibu fiha az-zakah wa qad aqada al-musannifu likulli wahidin minha baban khassan. Al-musannif rahimahullah amewekea kila moja mlango maalumu katika hizi mali nne ambazo inawajibika kutoa zaka: bahimatul an'am, al-khariju min al-ardi, wal athman wa urudhu tijara, wanyama, mazao, dhahabu na fedha, bidhaa za biashara. Hadhihi al-ashya'u al-arba'a hiya allati tajibu fiha az-zakah. Mambo haya manne ndiyo ambayo ni lazima sasa yatolewe zaka. Waqad aqada al-musannifu likulli wahidin minha baban khasan, ameweka musannifu wa kitabu hiki kila moja katika hayo mlango maalumu, mlango wa wanyama wanaotolewa zaka, mazao, dhahabu na fedha, bidhaa za biashara. Wa shurutu wujubi zakati khamsa, masharti Ya kuwajibika zaka ni matano. Al-awwal al-Islam, Uislamu ndio sharti la mwanzo la kuwajibika kutoa zaka. Kuna zaka kwa kafiri. Qala fala tasihu min kafir, haitasihi zaka kwa kafiri. Lianna amalahu mardudun, sababu amali zake ibada zake zinakataliwa kafiri, hazikubaliwi hata akitoa mamilioni. Kafiri hana zaka wala hahisabii kwamba ametoa sadaka wala zaka. Hata akitoa mamilioni kila siku wapangisha watu foleni, awapa mamilioni ya mapesa, hahisabiwi hizo. Liqaulihi ta'ala waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura. Waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura. Kwa hiyo amali yoyote anaofanya kafiri haitakubaliwa mpaka asilimu. Tumejalia amali hizo ni haba'an manthuran, ni kama vumbi lenye kutawanyika, lenye kutawanywa, kuonesha kwamba hazikubaliwi amali zao zozote wanazofanya, haziitwi ni amali njema kwamba wana thawabu, watalipwa hapa duniani tu wazidishiwe, lakini bado hawana thawabu zozote kwa sababu hawana sharti ya Uislamu. Wathani, sharti ya pili, alhurriya, uungwana. Uungwana, lianna alabda mamlukun lisayidihi wa maluhu lisayidihi, mtumwa ni mwenye kumilikiwa na bwana wake na mali yake ni ya bwana wake yule aliyemmiliki. Mtumwa akifanya biashara na yeye amemilikiwa bado ni mtumwa, ile mali inakuwa ni ya yule aliyemmiliki, yeye hana ustahiki wa mali kwa sababu ya utumwa mpaka awe huru. Wathalithu, sharti ya tatu, mulku nisab, ni umiliki wa kiwango. Wa huwa almiqdar alladhi idha balaghahu almalu wajabat fihi zaka. Kiwango ni kiasi ambacho mali ikifikia kiwango hicho, wajabat fihi zaka, itapasa zaka katika mali hiyo. Hiyo ndiyo mulku nisab, kumiliki kiwango. Kiwango ni kile kiasi kilichowekwa na sheria kwamba mali ikifikia kiwango hicho ndipo inapopasa zaka. Kama haijafikia si wajibu kutoa zaka. Qala wa idha naqasa minhu lam tajib fihi, ikipungua mali kuliko kiwango hicho haitapasa zaka ndani yake. Wasayati bayanu miqdari nisab fi kulli min al-ashya'i al-arba'a allati tajibu fiha zaka. Utakuja uwazi wa kiasi cha kiwango cha kila moja katika yale mambo manne ambayo lazima yatolewe zaka. Itakuja kuelezea kiwango cha wanyama, kiwango cha ngamia, kiwango cha ng'ombe, mbuzi, kondoo, pia kiwango cha kinachotoka katika ardhi, mazao yafikie yani kilo ngapi, athman, dhahabu na fedha, urudhi tijara, yote yatakuja kuelezewa insha Allah. Qala warabi, na sharti ya nne, tamamul mulki, ni umiliki, ukamilifu wa umiliki, ukamilifu wa umiliki hiyo mali. Kadaini alkitaba, kama deni la kitaba, maandishi, fa innahu la zakata fihi, hili halina zaka. Kwamba mtu ana deni, anadaiwa kwa maandishi kadhaa, huyu hana zaka katika mali ile ambayo inadaiwa. Qala lianna almamluka lahu ta'jizu nafsihi, sababu kile kilichomilikiwa kina taajizi ya nafsi yake, yani mwenyewe nafsi yake anashindwa kwa sababu ya deni alilonalo. Fahadha almalu alladhi bidhimmati alabdi lisayidihi lam yastaqir ba'du. Anafasiri yule ambaye bado hajamiliki kamili ile mali. Qala fahadha almalu alladhi bidhimmati alabdi lisayidihi lam yastaqir ba'du, hii mali ambayo iko katika jukumu la mtu Lisayidihi ni ya yule aliyeimiliki, halijatulizana bado mali hii kwa mtu, bado hajaimiliki kabisa. Falam yakun mulkuhu lahu taman, haujakuwa umiliki wake kwa mali hiyo ni ukamilifu, hajamiliki mali kamili, sababu mali ina mtu mwingine, ye bado hajaimiliki kamili, huyu haitapasa zaka kwake. Walkhamisu, sharti ya tano, alhaulu ni haul, kuzungukiwa na mwaka hiyo mali. Wa huwa mudhiyu sanatin kamila ba'da mulki nisab, na haul ni kupita mwaka kamili baada ya kumiliki kile kiwango, baada ya kumiliki kile kiwango kilichowekwa katika mali, halafu upite mwaka kamili bado ana umiliki wa mali ile, hapo ndio itapasa zaka baada ya kuzungukiwa na mwaka mali hii, iwe ni wanyama, iwe ni hizo dhahabu na fedha, bidhaa za biashara, isipokuwa hivi vinavyotoka katika mazao. Mazao hawana sharti ya mwaka, mazao hayana sharti ya mwaka, ni kila anapovuna, lakini hizi mali nyingine ni lazima zizungukiwe na mwaka. Qala wa huwa mudhiyu sanatin kamila ba'da mulki nisab, ni kupita mwaka kamili baada ya kumiliki kiwango. Wadhalika fi ghairi alhububi wathimar, na hilo ni katika isiyokuwa nafaka na matunda, allati tajibu zakatuha inda alhasadi waljudhadh, ambazo ni lazima zitolewe zaka wakati wa kuvunwa na kukatwa. Nafaka hizi za chakula, mchele, mahindi, maharagwe na vyakula vingine, na matunda, tende na zabibu, hizi tajibu zakatuha inda alhasadi waljudhadh, ni lazima inapasa zaka yake wakati wa mavuno na kukatwa tu, tayari hapo ni lazima zaka. Hakuna sharti ya kuzungukiwa na mwaka kama zile dhahabu na fedha au wanyama. Qala wayadullu li'tibari alhawli hadithu Ali radhiyallahu anhu, dalili ya kuzingatiwa mwaka ni hadithi ya Ali radhiyallahu anhu, wa fihi walaysa fi mali zakat walaysa fi malin zakatun hatta yahula alayhi alhaulu, hakuna katika mali yoyote zaka mpaka izungukiwe na mwaka. Walaysa fi malin zakatun hatta yahula alayhi alhaulu, hakuna katika mali zaka mpaka izungukiwe na mwaka mali hiyo. Rawahu Abu Daud biisnadin hasan. Qawluhu watajibu fi mali sabiyi wal majnun, itapasa zaka katika mali ya mtoto na mali ya mwenda wazimu. Watajibu fi mali sabiyi wal majnun, itapasa zaka katika mali ya mtoto na mwenda wazimu. Ruwiya an Umara wa Ibn Abbas wa ghairihima, limepokewa hilo kwa Umar na Ibn Abbas na wengineo. Wala yu'rafu lahuma mukhalif, wala hajulikani mwenye kuwakhalifu hao masahaba hao katika kauli hii. Hakuna mwenye kuwakhalifu masahaba hao katika kauli hii kwamba ni lazima zaka katika mali ya mtoto na pia mali ya mwenda wazimu. Na kaulu sahabi ni hujja isipokhalifiwa. Kaulu sahabi hujja idha lam yukhalaf. Kwa hiyo haikukhalifiwa kauli ya masahaba hawa, inabaki hii ni hujja kwamba mali, mtoto akiwa na mali pia lazima itolewe zaka mali ile, mwenda wazimu akiwa na mali lazima itolewe zaka. Qala laysa min sharti wujubi zakah an yakuna almaliku balighan au aqila, si katika masharti ya uwajibikaji wa zaka kuwa mwenye kumiliki mali hiyo ni baligh, mwenye akili, mwenye kukalifishwa na sheria tayari ni baligh, si katika masharti ya zaka. Au aqilan, au kuwa ni mwenye akili, si katika masharti ya zaka. Sharti ya zaka ni kumiliki ile mali tu, awe ni mtoto awe ana wazimu. Qala fatajibu fi amwali sibyan wal majanin, itapasa zaka katika mali za watoto na mali za wenda wazimu, liannahum muslimun, sababu wao ni Waislamu, na sharti kubwa ya zaka ni Uislamu.
Kwa hiyo ni lazima kama mtoto ana mali ambazo zimefikia kiwango cha kutolewa zaka, lazima wale wasimamizi wa mtoto yule wamtolee zaka katika mali hiyo, kadhalika mwenda wazimu. Yadullu lidhalika umumu al-adilla adallati ala wujubi zaka. Dalili ya hayo ni kuenea kwa dalili zinazofahamisha wajibu wa zaka. Dalili zinazofahamisha wajibu wa zaka, wa aqimu salata wa atu zakata, toeni zaka, moja katika dalili za kuwajibisha zaka. Kwa hiyo katika masharti ya zaka hakuna kwamba mpaka abaleghe au mpaka awe na akili kama sala. Sala mtoto hawajibiki kuswali mpaka awe ni baligh, hapo ni lazima asali. Mwenda wazimu mpaka uondoke wazimu wake ndio sala yake inakubaliwa, ndio anawajibika kusali. Lakini zaka la, madam ana mali na ni Muislamu, hata kama ana wazimu lazima wale wanaomsimamia wamtolee zaka katika mali yake. Wahaka hadha alqawla Ibn Qudama fi al-Mughni an Umar wa Ali wa ibn Umar wa Aisha wal Hasan ibn Ali wa Jabir radhiyallahu anhum. Amepokea kauli hii Ibn Qudama al-Maqdisi katika Mughni المجلد الرابع صفحة 69 kutokana na Umar na Ali na Ibn Umar na Aisha na Al-Hasan ibn Ali na Jabir radhiyallahu ta'ala anhum. Qawluhu watajibu fima zada ala an-nisabi bilhisab illa fi as-sa'ima fala zakata fi waqsiha, itapasa zaka katika ile mali iliyozidi kiwango bilhisab, kwa kuhisabiwa. Watajibu fima zada ala nisabi bilhisab, itapasa zaka katika mali iliyozidi kiwango bilhisab, kwa kuhisabiwa. Illa fi saima, isipokuwa kwa hao wanyama, hao wanyama ngamia, ng'ombe, mbuzi na kondoo. Fala zakata fi waqsiha, hakuna zaka katika ile waksi yake, ziada yake ya kiwango. Hakuna zaka katika ziada ya wanyama ya kiwango. Alwaqsi ni ile idadi iliyo baina ya viwango viwili. Kwa mfano ngamia kiwango chake ni watano. Wakifika ngamia watano, hapo lazima mwenye ngamia hao atoe zaka mbuzi mmoja. Hasa kuanzia watano inaendelea mpaka ngamia 10, hapa katikati yake, baina yake hapa 6, 7, hakuna zaka. Hakuna zaka, ni ile wale wale watano tu ndio waqs. Qala wala fil mawqufi ala ghairi muayyan, wala hakuna zaka katika mali iliyowekwa wakfu kwa kitu kisichojulikana, kisichoainishwa. Wala fil mawqufi ala ghairi muayyan, wala hakuna zaka katika kitu kilichowekwa wakfu kwa ghairi muayyan, kitu ambacho hakikuainishwa ni kitu kadhaa, kalmasajid, kama misikiti, kwa wakfu mali yake kwa ajili ya misikiti, haitatolewa zaka mali hiyo ya wakfu wa misikiti. Watajibu fi ghallati ardhin mawqufatin ala muayyan, na itapasa zaka katika ghallati ardhin, ile pato la ardhi, ile ardhi ambayo inaingiza, na mawqufatin ala muayyan, iliyowekewa wakfu mtu maalumu. Ghallati ardhi ni ile pato, ile income ya ile ardhi iliyopo, ardhi ambayo imewekwa wakfu, imewekewa wakfu mtu maalumu. Sasa lile pato lake lazima litolewe zaka. Watajibu fi ghallati ardhin mawqufatin ala muayyan, itapata zaka katika lile ingizo la ardhi, mali inayoingia katika ardhi iliyowekewa wakfu ala muayyan. Yaqulu Sheikh Al-Abbad hafidhahullah, kullu malin zakawiyin la tajibu fihi zakah illa idha balagha nisaban, kila mali ya ziada haitapasa zaka isipokuwa ikifikia kiwango. Wama zada ala nisabi wajabat fihi zakatu bihisabihi, Iliyozidi kile kiwango, mali iliyozidi kiwango, wajabat fihi zakatu, itapasa ndani yake zaka, bihisabihi, kwa hisabu yake. Qala, anafasiri kauli hiyo, qala fa in kana almalu almuzakka athmanan, ikiwa mali inayotolewa zaka ni dhahabu na fedha, au urudha tijara, au ni bidhaa za biashara, akhraja minan nisabi wama zada alayhi ruba al-ushri, atatoa kutokana na kile kiwango na ile iliyozidi kiwango atatoa ruba al-ushri, robo ya ushri, robo ya fungu la 10. Mali ile inagawanywa mafungu 10, halafu moja analigawanya mara 4. Hii ndiyo robo ya ushr. Fa in kana almalu almuzakka athmanan au urudha tijara akhraja minan nisabi wama zada alayhi ruba al-ushri, au ukhrija minan nisabi wama zada alayhi rubu'ul ushri, itatolewa katika kile kiwango na ile iliyozidi kiwango itatolewa rubu'ul ushri. Wakadhalika ma kana kharijan min al-ardi min hububin wa thimarin yukhraju min jamihi an-nisab fama fawqahu al-ushr au nisfuhu ala ma huwa mubayyanun fi zakati al-kharij min al-ardi. Fa in kana al-mal wakadhalika ma kana kharijan min al-ardi, vile vile yale mazao yaliyotoka katika ardhi, min hububin, katika hiyo nafaka, mchele, mahindi, wa thimari, na matunda, tende, zabibu, yukhraju min jami'ihi an-nisab fama fawqahu al-ushru, hutolewa kwa kiwango chote na iliyo juu ya kiwango hutolewa ushr. Ushr ni lile fungu moja katika mafungu 10, linatolewa lote lile ushr, fungu moja, au nisfuhu, au hutolewa nusu yake. Kwa nini linatolewa ushr? Ikiwa ametia gharama zake, ametia gharama zake katika shamba lile la mahindi, ametia gharama zake, maji, vyombo vya kutilia maji. Hapo ikiwa hakutilia vyombo vyake au hakutia gharama, ndio atatoa ushr. Lakini ikiwa ametia gharama zake, anamwagilia maji, hakuna mvua, anamwagilia maji kila siku mashamba yake, hapo atatoa nusu ya ushr. Kwa mazao yote yale atatoa nusful ushr kwa sababu ya kufidia ile gharama. Itakuja kiwango cha hayo mazao takriban nadhani kilo 670 na kitu hivi. Itakuja kiwango cha mazao hayo yanayotoka katika ardhi kwamba kiwango chake ni ngapi mpaka itolewe zaka, ni kilogram takriban 670 na kitu. Itakuja huko kuelezewa insha Allah. Kwa hiyo ikiwa ametilia maji au ametoa gharama zake za shamba lile, hapo atatoa nusu ya ushri. Ikiwa hakutilia maji, ni mvua imetilia maji pale au kuna chemchem za maji pale, hapo ni kwamba hakutoa gharama, atatoa ushri, fungu moja kamili katika mafungu 10 hayo. Qala alama huwa mubayyanun fi zakati al-khariji min al-ardi, kwa vile itakavyobainishwa katika zaka ya vinavyotoka katika ardhi. Qala wa amma ma kana baina al-fardhaini min fi bahimati al-an'am wa yusamma al-waqsu fa innahu la zakata fihi. Ama kilichokuwa baina ya faradhi mbili, baina ya zile nisabu mbili, viwango viwili katika wanyama, na inaitwa waqs, ile ziada iliyo baina ya viwango viwili, hii la zakata fihi, haina zaka. Qala fa mathalan nisabu alghanam 40, kiwango cha mbuzi na kondoo ni 40. Mtu atoi zaka akiwa na mbuzi 20, mbuzi 30, hawajibiki kutoa zaka mpaka wafikie 40. Hapo ndio anawajibika kutoa zaka ya mbuzi hao au kondoo hao. Sasa anasema fa idha hala alaiha alhaulu wajaba fiha shatun wahida, Ukizunguka mwaka kwa mbuzi hao 40, wajaba fiha, ni lazima kwa mbuzi hao mbuzi mmoja tu ndio zaka. 39 wote ni wake, kitu kidogo tu. Wakadhalika ma fauqaha, vile vile zaidi ya hao 40, ila 120, mpaka mbuzi 120. Laysa fiha illa shatun wahida, hakuna zaka katika hao isipokuwa mbuzi mmoja tu, kuanzia 40, 41, 42, 50, 100, mbuzi mmoja tu zaka. Mpaka 120 ni mbuzi mmoja tu. Ikifikia sasa 121, hapo sasa wanaanza wawili kutoa zaka. Zaka ni mbuzi wawili, lakini kuanzia 40 mpaka 120 hii ndio waqs, hakuna zaka sasa hapo. Waqs ni kuanzia 41, 42 mpaka 120, hii ndio waqs. Ziada hii haina zaka, ndio hakuna waqs. Fala zakata fi waqsiha. Faidha wasala ila alfardhi athani biziyadati wahidatin min alghanam ukhrija minhu shatani wa hakadha. Ikifikia fardhi ya pili kwa ziada ya mbuzi mmoja tu 121, ndio ziada ya mbuzi mmoja. Ikizidi 121, hapo sasa zaka ni mbuzi wawili. Sawa eh? Wa hakadha, na kama hivyo. Wama kana mawqufan ala almasajidi wa nahwiha, na mali iliyowekewa wakfu misikiti na mfano wake, fa innahu la zakata fihi, mali hiyo haina zaka. Mali imewekewa misikiti, mali imewekewa madaris, mali hiyo haitolei zaka. Lianna zakata juz'un yasirun min almali almuzakka, sababu zaka ni sehemu ndogo tu katika mali ile inayotolewa zaka. Yusrafu fi masarifi zaka, hutolewa katika yale matumizi ya zaka. Wa hiya min wujuhi alkhairi wal ihsan, na hii ni katika njia za khairi na ihsan. Wal mawqufu ala almasajidi kulluhu masrufun fi wajhin min wujuhi alkhair, na mali iliyowekewa wakfu misikiti yote hiyo inatumiwa katika njia za kheri. Unaona kama inavyotolewa hiyo matumizi ya zaka, kupewa wale wastahiki wa zaka sampuli 8 zile, kuanzia alfuqara wal masakin, sampuli zile 8 ni njia za kheri. Na hii mali iliyowekewa misikiti, wakfu wa misikiti, pia inatumiwa katika njia za kheri, kulipia taa, kulipia nini. Kwa hiyo haitolewi zaka. Mali iliyowekewa wakfu misikiti haitolewi zaka kwa sababu inatumika katika njia za kheri. Laysa bimamlukin limalikin tajibu zakatu fi malihi. Anasema hii mali hii iliyowekewa wakfu misikiti si yenye kumilikiwa na mmiliki mmoja, ambapo tajibu zakatu fi malihi, itapasa zaka katika mali yake. Kwa hiyo mali iliyowekewa wakfu misikiti, madaris, hii haitolei zaka kwa sababu haijamilikiwa na mtu mmoja. Watajibu zakatu fi ghallati ardhin au nakhlin mawqufaini ala shakhsin muayyan, itapasa zaka katika lile ingizo la ardhi, pato la ardhi au pato la mitende iliyowekewa wakfu kwa mtu maalumu. Ardhi hiyo au mitende hiyo imewekewa wakfu kwa mtu maalumu, hapo sasa hiyo itapasa zaka. Lianna almanfaata khasatun bihi, sababu manufaa yanamhusu mtu huyo maalumu. Fala farqa fi dhalika baina ma huwa mamlukun lahu aslan wa baina ma huwa mawqufun alayhi, hakuna farqa katika hilo baina ya mali ambayo imemilikiwa na mtu huyo kiasili yake na baina ya mali ambayo imewekewa wakfu kwa mtu huyo maalumu. Ni kama ni mali yake ameimiliki hiyo. Ikiwekewa wakfu kwa mtu maalumu ni kama ile mali aliyoimiliki tangu asili yake, itapasa zaka mali hiyo, iwe ni ardhi, iwe ni kitu chochote cha kumtilia pesa, madam imewekewa wakfu kwa mtu maalumu, mali hii lazima aitolee zaka. Kinyume cha kuwekewa wakfu misikiti na madari, si ya mtu maalumu, inatumika katika masala na maslahi ya misikiti hiyo. Hadha mafhum?
نكتفي بهذا القدر والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه.